Kazi kubwa iliyofanyika kwanza ni kuiboresha miundombinu tuliyokuwa nayo na ambayo tumefanikiwa kuimarisha kwa sasa, na mtaona kuwa tulikuwa na transformer hapa Kinyerezi ambayo inatupa umeme kwa kweli wa matatizo, ilikuwa ni MVA 50. Kwa hiyo tumebadilisha, tumeweka transformer kubwa mbili za 175, moja tayari inafanya kazi na nyingine inakamilishwa. Lakini Gongo la Mboto tunabadilisha transformer, Mbagala imekwisha kubadilisha transformer. Kituo chetu cha Dege kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa umeme upande wa Kigamboni tunakiimarisha na chenyewe, na naamini kwamba ujenzi unaendelea kwa kasi kubwa ili tujibu mahitaji ya watu. Sasa tunao umeme mwingi kutoka Julius Nyerere, tunao umeme tunaotaka kuzalisha kwa kutumia gesi. TANESCO wamechukua hatua mpya ya kutaka tuongeze uzalishaji hapa. Mwanzo tulikuwa na mpango wa kuzalisha megawati 600 peke yake kwenye Kinyerezi ni 3. Sasa tumeamua tuongeze kwa sababu mahitaji yanaongezeka kwa kasi kubwa, walau na hapa tuongeze chanzo kingine cha megawati 1000. Tukichukua chanzo kingine cha megawati 1000 na vyanzo vingine tulivyo navyo na vingine tunavyozalisha vya jua na miradi mingine ya maji tutakayokuwa tunaendelea nayo, tunaamini kwamba mahitaji ambayo Watanzania wamekuwa nayo ya umeme yanayokuwa kwa kasi kubwa tutakutana nayo kwa sababu tutakuwa na hiyo miundombinu. Kama mnavyofahamu, eneo la Mkuranga ni eneo la viwanda vingi sana, linahitaji umeme mwingi wa kutosha. Lakini mjue tu kwamba kuna mikoa ambayo tulikuwa bado tunatumia mafuta, Katavi mojawapo, MD juzi alikwenda kule, tumeshazima majenereta kule, mahitaji ya umeme na kwenyewe yameongezeka sana. Bado Kigoma tulizima majenereta, mahitaji yameongezeka sana. Kwa hiyo ni lazima uzalishaji uongezeke na miundombinu tuimarishe ili tuweze kupata umeme wa uhakika kwa kweli wa kuwapatia wananchi nishati ya uhakika.